We are ready to die. I'm ready to take the bullet.
Kama mtu anataka maandamano, aanze na yeye mwenyewe, bibi yake na watoto wake wakuje kwa maandamano.
Tuesday, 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 tunarudi uwanjani.
And within 6 months, this city will be markedly brighter.
We are going to digitize all the 5,000 government services in the next 6 months.
Tumekubaliana ya kwamba kila chief in the next 6 months atakuwa na tablet. In 6 months' time, the stadium in Kamariny in West Pokot, which is historic, will be complete. Mimi nataka nikueleze hivi. Nimekuja hapa Mlimani baada ya miezi 6.
Kwamba SHA ita collapse in 6 months.
For the next 6 months, every ministry will be in charge of a day for planting trees so that we can get to a target in time. Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. We are going to transform Gikomba in the next 6 months. Gentleman from the village here was telling me how in the last 6 months he has made 500,000. Lakini nimebadilisha nikasema mkimaliza finals pesa yenu yote itakuwa 600 million.
People might say, why now? Why now? Now is now. Leo ni leo. Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
No, no, no,
Asemaye Mkamba ni mubei. Asemaye Mkamba ni mubei.
Ni aje bro?
Poa sana.
Umeamua kuoga na hii leo?
Hii itasaidia meanwhile. Meanwhile, itasaidia.
Dawa yake ni?
Hii si ni teargas, ni maji. Alafu ni chakula pia.
Hii ni watermelon.
Watermelon eh.
Ehe.
Ni chakula ukiona.
Unakula alafu una sana.
Inasaidia. Oh.
Wow, hii ni noma sana eh? Huyu ameamua kukuja na watermelon eh? Mambo ni life kabisa eh?
Umechoka na Ruto.
So ukinawa nayo uso ni hivyo eh.
Umechoka? Hatukilala nini?
Hatutaki Ruto bwana. Mimi nakwambia tutaki Ruto, Ruto kwa kiti.
Yes.
We don't want you.
So bro, why are you here today?
I'm here to protest against the finance bill ambayo Ruto ametufunga macho.
Yes. Yes. Yes.
Baada ya muda kidogo ataifanya ikuwe law.
Yes. Yes.
Atunyanyase, atukandamize, atuibie.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo ndo inafanya niko kwa barabara.
Yes.
Future matters. Mi future ni yangu.
Yes.
Yeye ni miaka 20 kuishi na akufe.
Yes.
Mimi niko na above 50 years.
Yes. Yes.
Mbona niharibie future yangu?
Yes.
Heri aniue. Heri aniue. Heri aniue. Heri aniue.
Heri atuue.
Ruto aniue.
Yes.
Lakini siogopi. Kweli. Siogopi mimi.
Mm.
Ruto, mimi sikuogopi.
Yes.
Na Gen Z hatukuogopi.
Yes.
Uache kutunyanyasa.
Yes.
Future ni yetu.
Yes.
Haina shida tukikufa.
Yes.
Ulitupromise vitu mingi.
Yes.
Bado unatenga.
Yes.
Bado unapanga.
Yes.
Must go. Wewe.
So guys, there is what you can see in front of me and what you can see behind me. Now, what you can see in front of me is the police have organized themselves. They want to quell today's protest. And here we have, of course, there's a police who is speaking to protesters here. And He's trying to tell them to at least calm down because, I mean, maybe things will be better one day. I don't know. But we're currently at the archives and yeah. So guys, we have a situation here at the archives where the IEBC officials have been told to close off because the protests have gone rogue. I want to show you the police there organizing themselves on how to quell, you know, masses of people who are just behind there. And I mean, we have, of course, the media teams around here who are witnessing a closure of the IEBC officials who had been, poa sana, who had been stationed at the Kenya National Archives. Stay tuned.
Kenya ndo nchi pekee Afrika wananchi wake yani kama wamepagawa hivi, wanamwambia oya mkubwa, unless otherwise.
Nimemwambia juzi Kasongo, sisi tunakupatia siku 7 upunguze bei ya mafuta, utoe hiyo shilingi 40. Ukikosa kufanya hivyo, tutaambia Wakenya, watu ya Dagoretti, watu ya Kanairo watoke kwa barabara, tusimamishe Kenya. Harambee!
Ya mafuta imewapagawisha mwanangu.
Mafuta zimepanda kama kawa, maandamano inarudi.
We cannot compare ourselves to Singapore developing because our president has become a brand ambassador of Singapore. That's to be true because since the president mentioned Singapore from his mouth, Singapore has raised 20% of its tourism. Voting in Singapore is a must. 21 years, you should vote. If you don't vote, you write a letter of apology. And if that letter does not satisfy them, they execute you from that system. And you'll miss some beneficiaries.
Right.
Such as the visas. You not get out of Singapore if you're not voting.
Hey! You what? Funke?
Why should we only look at the housing levy and leave the leadership programs? We just look in the housing levy, but they not compare the leadership of Singapore to the leadership of our country.
Am I cheating? No! Am I cheating?
Thank you very important.
We have ministers here who will retire this time, and they will come for you, they will give them the tickets, and they are stealing our money.
Okay.
And people are busy going around eating biryanis every day at the barbecues.
CBC wanafunzi wanasoma the types of roads. Hapa Itibo Ward nilisikia wanafunzi wanalipa pesa kwenda trip kuona lami pale Tombe.
Gachagua, pendua hii serikali bwana. Saa hii, saa hii mapema hii. Pendua hii serikali. Fanya kazi Gachagua. Nimekupatia time bwana. Hiyo time chukua. Wala mwoga ametoroka. Nilikupenda sana bwana, chukua hii serikali bwana. Pendua haraka haraka, pendua hii serikali saa hii. Akitokanga huko huko juu. Amepata umekalia kiti. Gachagua, unachelewa bwana. Kesho enda kwa kiti bwana. William Samoei ni mwoga, ona saa hii ametoroka kwa ng'ambo. Amejua tu chenye Wakenya watamfanyia ni kubaya. Hii kitu chenye kiko na sauti, hata hakina sauti. Sijui ni mama ama ni baba. Toa Kindiki, toe, wewe ndio serikali, Ruto ameenda. Baluni sijui ilipasuka wapi. Ruto akaanza kutoroka.
Wewe Bwana Duale, pana tisha Riggy G asikuje Garissa. Si uliza Susan Kihika na bwana yake walikuwa wanasema Riggy G asikuje Nakuru. Alikuja, hakukuja? Uliza Kimani Ichung'wah. Si alikuwa anasema Riggy G akifika Kikuyu yeye bado tahiri? Riggy G alifika, hakufika? Kama Kasongo hawezi tisha mimi, wewe unanitisha ukiwa nani? Wewe Duale. Si wewe utafute video uone vile nilisomea Kasongo pale Ol Kalou kama amekaa hapo. Alidu? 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 Si nilimsomea? Sasa tena hii Kasongo ni muoga. Ati alikuwa anajigamba, "Oh, mimi ni rais, mtu asinitishe. Oh, mimi nini." Akiwa hapo Mandera, baluni inapasuka, anakimbia karibu na konjoa, akikimbia ni mwoga. Sasa wewe Wewe Kasongo unakojoa ni baluni na Riggy G akifika? Na Riggy G akifika? Eh? Si ndio? Si ndio? Sasa wewe ujitayarishe, William Ruto anaenda nyumbani next year, wewe urudi ukachunge ngamia. Si ndio? Si akachunge ngamia? Si ndio? Na hii watu wengine mtafutie kazi. Si Kimani Ichung'wah ni accountant? Si anaweza kwenda kufanyia Kasongo hesabu ya shamba yake? Si amfanyie hesabu? Si ndio? Na hii wa Muratha si anaweza kwenda ashikanishe maharusi ya watoto ya Kasongo? Si ndio? Eh? Eh? Huyu King'ara anaweza fanya kazi gani? King'ara ni ya profession gani? Eh? King'ara ni ya profession gani? Oh, ni mtu ya sigara mrefu. Wewe King'ara nasikia ni mtu ya sigara mrefu. Sijui mtaambiana nini na Kasongo. Eh? Na huyu wa Mechara aende apeleke muchene.
Oh, tunaenda maandamano. Oh, Tuesday is Tuesday. Oh, sisi kama one term tunakuja maandamano. Maandamano iko wapi? Eh? Hakuna haja ya maandamano saa hii. Saa hii tulisema Kenya is a construction site. Kenya mafuta ile bei yenye tuko nayo ni mafuta iko na bei iko sawa kulingana na vile dunia iko saa hii. Wanaona sasa mmeamsha hata sijui hayati mzee Jomo Kenyatta, ama hii picha naona nani bwana? Hebu ona hii picha bwana, anakaa kama Jomo Kenyatta ameamka bwana. Lakini uzuri chenye mlikuja kufanya, mlikuja kuimba wimbo wa taifa mkiwa na huyu mzee. Mlikuja mkakuja kuimba wimbo wa taifa town kuonyesha nyinyi mnapenda nchi yenu na mkarudi nyumbani. Kuna vitu maandamano bwana, maandamano iko wapi? Eh? Watoto wameshangaa bwana, wewe social media, oh nini? Hivyo ndio vile kura itakuwa 2027. Mnashinda mkiimba one term, one term, one term, lakini mwisho, eh? Mnaimba one term, lakini mwisho Dr. William Samoei Ruto ndio atakuwa rais wa Kenya kwa awamu ya pili kwa sababu ya ile kazi amefanya. William Samoei Ruto ni long term na anaelekea kuwa long term mpaka siku penye Kenya itafika Singapore.
Mazima.
Bwana, tuache mchezo bwana. Mambo ya maandamano msiitishe siku ingine vitu kama hizo. Wachana naye kabisa. Hey, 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 hey. Ati Tuesday ni Tuesday.
Koroge kidogo pwani, nirudi mlimani, nikoroge koroge kidogo pahali mtaniita, nitoke hapo niende Loitoktok, nikoroge kidogo Kajiado, namna hiyo. Then nikimbie London kidogo. Sasa London siwezi enda na gari, sasa nitaenda tu. Mungu atatuchunga. Hapa tunaenda na gari, hatuendi taki mambo ya helicopter. Hapa tukiingia helicopter hii mtu atatuleta chini. Si ndio? Mimi nikiingia helicopter si Kasongo atanileta chini. Alafu tutaumia kama jamii. Siwezi ingia helicopter mimi. Mimi naenda chini kama nyoka. Nĩguo. Nĩguo andũ aitũ.
Tumeamua kufunga chuo hiki cha KIM, Kenya Institute of Management, kwa sababu ile mitaala ambao wanafunza kwa kile chuo ni mitaala ambayo haijakuwa approved. KIM, jinsi hicho chuo kilivyo kwa sasa, hakiruhusiwi kupeana vyeti. Hicho ni chuo ambacho kimeandikishwa, lakini yafaa kiwe na ile mitaala ambayo tayari imekuwa approved na TVETA board. Hilo ndilo kosa kubwa kabisa wamefanya. Wale ambao wamesoma na wakapewa vile vyeti kutoka 2018, mimi kwa ufupi ni kuambia hivi, tafuteni wale ambao watakupatia cheti halali. Enda chuo ambacho kitakupatia cheti halali. Msidanganywe. Msidanganywe. We are not going to negotiate for diplomas. You will earn the diplomas.
They go back to school, in short.
Go back to school and earn your diploma.
Jesus!
Don't negotiate for a diploma. Iwapo tutapata cheti kingine chochote kile ambacho kimepeanwa na vyuo kama hivyo, chumo chao ki motoni. Tutawaendea na tutawafunga.
Lakini me, I'm super proud of my country.
I'm super duper proud of my country. Trust me. Kama Kenyan can produce soldiers that wanaweza enda peacekeeping na wamekuwa wakienda hizi year zote, waende place hata imeshinda other countries kucontrol kama Haiti, na wa control mpaka wa bring back peace, mpaka businesses go to normal, watoto waende shule, things are working in that country. Brother, sister, I'm proud to be a Kenyan. Do you know how many countries wamejaribu ku bring peace in Haiti? Na hao gang wamewashinda kabisa. Eh? Then us from a third world country. Then tunaenda huko tuna reclaim peace. Mpaka sahii wanalia wataki Kenyan soldier watoke. If kuna moment that tunafaa tukue proud as a country, as a nation, ni sahi.
Kwa kampeni zote za mapoliticians wenye wako hapa Kenya, ile kampeni yenye wanga tu inabamba tu ni ya Sifuna peke yake. Yaani kampeni ya Sifuna inakanga tu kama party, yaani inakuanga haijaboa pahali, unacheki? Ni kuparty, ni kuparty tu, haibo. Lakini hizi zingine siku hizi inabo, hizi siku hizi ziko chini, hizi zingine zote. Yenye tu inabamba tu sahi tu ni ya Sifuna. Kama sahi sasa nikisikia tu Sifuna ako na mkutano pahali, hiyo nafaa uende tu, alafu uende kama unaenda kuparty juu inakuanga tu fit, huwezi ukaboeka mazee. Hey, inakuanga fine.